Nilikuwa alinialika Mheshimiwa Waziri, tukakutana na watu wa shule binafsi Dar es Salaam, pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikawapa changamoto wamiliki wa shule kwamba ninyi mna shida moja, kwamba mna alama fulani asipoifikia unamuondoa. Maanake process ya kufundisha yule mwanafunzi actually unaumiza maisha yake kwa sababu hakufika alama unayokusudia. Kumbe mwenye wajibu wa kumfanya afike alama fulani ni wewe. Unakwepa wajibu wako, unategemea uwezo binafsi wa mtoto ili wewe upate sifa. Sio sawa. Na duniani humu jamani, tuna wanafunzi ambao ni A students, C students, B students, C students mpaka F, wote ni wanafunzi wetu. Aliyefanya kazi kubwa zaidi ni yule aliyemtoa mwenye F kumfanya kuwa mwenye D. Hiyo kujifunza, Mheshimiwa Waziri, kujifunza. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Benjamin Bloom, alidevelop kitu kinaitwa Bloom Taxonomy kwenye ualimu. Akasema unapofundisha mtoto kuna nyanja tatu tu za kufundisha. Ni nyanja ya, kwa Kiingereza wanaita cognitive domain, affection domain, pamoja na kitu kinachoitwa psychomotor domain. Sasa cognitive domain ni uelewa wa akili. Ile affective domain ni mwelekeo. Halafu psychomotor ni utendaji. Sasa mtihani wowote ulio bora umegawanywa kwenye level hizo tatu. Umpime mwanafunzi kwenye nyanja zote tatu, lakini mainly upime cognitive, kwa sababu cognitive ndio ina affect hivi vingine viwili. Na hivi vyote vikiwa perfected vina create kitu kinachoitwa attitude. Attitude toward what? Toward the world. Dunia anaionaje? Ukiwa na mwalimu ambaye akija darasani muda wote anawaambia wanafunzi maisha ni magumu au ndoa ni ngumu, kwa sababu yeye ndoa yake nyumbani inamsumbua. Anafika anakuambia, nakushangaa sana unahangaika kuwa wanawake hawa hawaeleweki. Unajua pole pole, kama yule mwalimu wetu aliyetufanya tumchukie mbunge, pole pole yule mwanafunzi anatengeneza mwelekeo wa chuki ya hilo jambo. Kama mwalimu anamwambia habari ya kulalamika, pole pole yule mtoto anaanza kudevelop tabia ya kulalamika. Wametenga chakula nyumbani, ila anakula anasema kwanza, mbona leo chumvi imeweka nyingi? Unajua katabia hakaanzi na jambo kubwa, kanaanza na kitu kidogo kidogo. Mtoto amewekewa pale neti, ile neti bahati mbaya imechomoka, anaweka dada, neti mbona mmeweka vibaya? Pole pole ujue huyu unatengeneza baba mlalamishi baadaye, na kesho utatengeneza mwanasiasa mlalamishi ambaye haridhiki, afurahi, yani chochote. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu mtu anaye shape dunia, alisema sijui ni mkuu wa mkoa au mheshimiwa mstahiki meya kwamba mwalimu ni mlezi wa tatu. Mimi nataka kuambia, mzazi akishakuzaa, mtu wa kwanza anayemsubject mtoto wake kwa masaa mengi ni mwalimu. Na mwalimu ndiyo anayemfundisha mtoto hata apenge vipi kamasi, akae vipi kwenye dawati, asalimie wakubwa. Huyu mtoto akikemewa nyumbani, watu, unajua kuna watoto wengine bahati mbaya ziko familia, mtoto amedeka hujawahi kuona, si ndio? Yaani akichomwa mwiba inapigwa tarumbeta, baba na mama wanajikusanya kwenye tukio. Amekwaje? Dada anagombezwa mpaka anachoma mwiba, uko wapi? Shuleni mwalimu hawezi kuruhusu hiyo. Mwalimu anayejua kumfundisha mtoto kujitegemea kwambia nini? Mwiba, pole sana, basi utoe. Anaanza na hilo, utoe. Apambane. Anahangaika kuutoa, baadaye atamsaidia kuutoa. Ndio maana mwalimu akiwa shuleni kwenye setup yake, taaluma zote ni zake. Anakuwa hakimu wanapogombana watoto, anakuwa daktari wanapoumia kutoa first aid, anakuwa mtoa ushauri nasaha, na kazi yake ya kufundisha ya ualimu. Kwa hiyo kama tunataka kujenga taifa lenye ustaarabu na kustahimiliana na lenye amani, mahali pekee pa kuwekeza ni kwenye elimu kabisa. Mataifa yote mnayoyajua nyie yaliyoendelea, uwekezaji wake mkubwa uko kwenye elimu, na ndicho anachofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba elimu yetu inapata msukumo mpya ya kuwafanya watoto wetu si tu wa kufaulu mitihani, lakini wenye kujitegemea na waweze kukabiliana na mazingira na kutupa Tanzania iliyo bora zaidi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza sana kwa jambo hili kubwa, na mimi ulivyoniambia kwamba una hili nilitaka nije, sio tu nije nishuhudie, lakini nijifunze, kwa sababu mimi napenda kujifunza. Ndugu walimu, nataka nichukue nafasi hii kuwaomba kwamba mnayo kazi kubwa ya kufanya ya kututengenezea taifa zuri na bora, taifa lenye kuheshimiana na kustahimiliana, taifa ambalo msingi wake uwe kwenye R nne ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizihubiri wakati wote. Msingi wa kwanza uwe wa kujenga maridhiano ya pamoja, wa kutengeneza utaifa wetu na falsafa yetu ya kutufanya sisi ni Watanzania. Ikiwa tutaamua kuwa walimu wa kuwagawanya watoto wetu kwa misimamo yetu, dini zetu na makabila yetu, ama na mahali tunakotoka, basi hatutakuwa na taifa lililo bora. Mwalimu yoyote anayekwenda darasani na kumfundisha mtoto juu ya Utanzania wake na umuhimu wa kujenga taifa hilo, mtoto huyo atakuwa kiongozi baadaye aliye bora kwa sababu amefundishwa vizuri. Ninyi hapa mlipo, huwa napenda kuwapa mfano. Hakuna hata mmoja ambaye maisha yake hayana athari ya mwalimu, kuanzia mwandiko kabisa mpaka unavyoongea. Kuna mwalimu mahali fulani ulimpenda hata anavyoongea mpaka mwondoko na namna unavyotembea. Kuna mtu mmoja mimi akisimama kuongea naona huyu ana athari ya mwalimu wake. Kwa hiyo tengenezeni athari chanya kwa watoto wetu ili watoto wetu wawe na taifa lililo zuri zaidi. Kesho unapokuwa umesimama mbele ya mwanafunzi, uamini umesimama juu ya mtu ambaye atakuwa na wajibu mkubwa kesho kwenye taifa hili. Ukikaa na kadarasa kako kwa wanafunzi 40 50 mbele yako, uamini humu ndani kutakuwa na rais, humu ndani kutakuwa na waziri, humu ndani kutakuwa na, uzungumze hivyo ukiwa unampa wajibu wa majukumu makubwa kesho. Ukifanya hivyo tutakuwa na taifa zuri na bora zaidi. Mimi wakati nasoma sikuwahi kujua, kuna watu nimesoma nao humu nimewaona, hatukuwa tunajua kuna siku nitakuja kuwa mbunge. Tulikuwa wote tu shuleni tunacheza pamoja, lakini tofauti iko hapa. Huyu mkurugenzi wenu huyu mimi nimesoma naye chuo kikuu, na huyu mimi nilikuwa rais wake nikamteua kuwa waziri. Unaona? Tumekutana huku ukubwani, yeye mkurugenzi na mimi niko huku, kila mtu anapambana na hali yake. Tukitokea jambo fulani gumu tunaitana, tunashauriana. Lakini kwa nini? Kwa sababu tulikuwa chini ya walimu waliokuwa wanatufundisha. Kwa hiyo niwaombe muendelee kufanya hii kazi. Heshima mlioipata ya mbunge kutambua, ni mara chache kupata mbunge anayejali watu wake. Lakini Mavunde kinachomuuma ni wilaya yake, ni jimbo lake, na kuwafanya Wagogo na wao wafanane na wengine. Na bahati nzuri kayasema yeye. Maana kule mlikokuwa zamani watu wakitafuta house girl nenda Dodoma, tena wa mjini wanajua na Kiswahili, na yeye baadaye matokeo yake wanaweza kuja kuchukua mdogo wake kwenda kufanya kazi. Likamuuma akaamua kubeba ajenda ya kuimarisha elimu, na kwa hiyo tumuunge mkono hilo. Nirudie tena kukushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa majitoleo yako makubwa. Vitu ulivyovieleza ni vingi sana. Mimi nakufahamu wewe sio tajiri wala huna mali, lakini una mpendo na watu wako. Wakati fulani kuwa na kiongozi ambaye anaweza kuhangaika kutafuta rasilimali kwa ubunifu wake ni jambo la kujivunia. Nitoe wito kwenu mtakaopata vitendea kazi hivi, basi mkavifanyie kazi na mvitunze ili viweze kudumu, ili kesho Mheshimiwa Mavunde ashughulike na jambo jingine badala ya kushughulika na hivi. Na mimi naamini ninawafahamu walimu. Walimu hawa, Mheshimiwa Waziri, wanachohitaji ni thamani yao. Mimi kazi nimeifanya, thamani yao. Hakunaga kitu kinachofurahisha kwa upande wa mwalimu kuona mafanikio ya mwanafunzi wake kabisa. Mimi na walimu wangu walionifundisha primary wamestaafu, wengi ni wazee sasa, na wanakuja nyumbani kwangu, na unamkuta kwenye kahawa kule anazungumza kabisa, unajua Biteko mwanafunzi wangu, he is proud kuliko hata baba yangu. Ndio tumeumbwa hivyo sisi, raha yetu ni kuona mtoto anasogea mbele, na tukiona mtoto anarudi nyuma, sisi walimu huwa inatuuma. Na ikitokea mwanafunzi amefeli mahali fulani, mjue na sisi tunaumia. Msitupe adhabu, afisa elimu, msitupe adhabu kwamba kwa kuwa amefeli watoto wako wewe mwalimu mkuu sasa hufai. Chunguza kwanza. Chunguza kwanza. Niliwahi kusema mahali fulani kwamba mtoto kufeli sababu ni nyingi sana, na mwalimu anaweza kuwa asilimia chache sana, lakini Tujaribu kuangalia, tuwatie moyo viongozi hawa, wasimamie wale walimu wengine. Na nimefurahi kuwa mmepata maua yenu DO primary, DO secondary, kwamba mnashirikiana nao vizuri. Na ninyi jamani, walimu wakuu, ninyi ndio mna walimu kule, wafanyeni wawe na furaha mahali pa kazi, si ndio jamani? Wajibu ambao mnawapa madio na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, na nyie mkaufanye kwa dhati. Wenzangu maafisa elimu kata, ninyi wakati mnakwenda kutembelea kata zenu, basi mpambane kuhakikisha kwamba walimu wenu wanakuwa na furaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mdau mkubwa sana wa elimu. Moja ya vipaumbele vyangu ni elimu. Kwa sababu moja tu kubwa, wakati naingia kwenye ubunge hapa nilikuwa najisikia vibaya kuona tuna vyuo vikuu, tuna vyuo vya elimu ya juu, lakini ukienda kuangalia pale UDOM na vyuo vingine, asilimia ya watoto wa Dodoma wanaotoka hapa jimboni walikuwa ni wachache sana. Asilimia kubwa ukienda kule, kama walikuwa hawauzi chipsi, wanawafulia nguo wanachuo. Ukiwa kiongozi mwenye hofu ya Mungu, lazima jambo hili kuume. Mimi liliniuma. Sisi tumepewa nafasi ya kuongoza, na njia mojawapo ni kusaidia pia kutatua changamoto katika jamii yetu. Kwa nini watoto wetu hawajazi hivi vyuo? Kwa nini kazi yao ni kufanya kazi ya kuuza chipsi na kufua nguo za wanavyuo na kufanya kazi ndogo ndogo? Kwa tukaja na mikakati hii ya kuhakikisha watoto wa Dodoma na wenyewe wanapata fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, zamani ilikuwa mtu yoyote anayetafuta mfanyakazi wa ndani, simu ya kwanza inapigwa Dodoma, kana kwamba Dodoma ndio sasa kituo cha kuzalisha wafanyakazi wa ndani. Tukaona hatuwatendei haki watoto wetu. Tungependa na sisi watoto wa Dodoma wanufaike na fursa zilizopo. Kwa moja ya kipaumbele changu kikubwa ikawa ni kwenye elimu. Nimejitahidi kusimamia elimu, sio kwa maneno, kwa dhati, na naomba niyaseme haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyochaguliwa kuwa mbunge mara ya kwanza kabisa, kabla sijamaliza hata mwaka mmoja, mwezi mmoja, niligawa vitabu vya kiada na ziada kwa shule zote za msingi na sekondari ndani ya mwezi mmoja baada ya kuchaguliwa, kuonyesha umuhimu wa jambo hili katika jimbo langu la Dodoma mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi hapa katika kipindi cha miaka mitatu nimefanikiwa kwenye eneo la teknolojia kuboresha na kuimarisha teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimegawa vishikwambi vya zaidi ya shilingi bilioni 2 ndani ya miaka mitatu. Shule 10 za Dodoma zilizoko hapa Dodoma, shule 10, ukienda darasani mwalimu akiandika jiografia somo akiweka na topic ya siku hiyo, watoto wa pale hawana sababu ya kushika peni wala karatasi, wana kishikwambi, anabonyeza geography subtopic ya siku hiyo, anaanza kusoma kutokea pale. Watoto wa Dodoma wanakwenda kwenye teknolojia hiyo. Tumefanikiwa katika eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimegawa kompyuta kwa zaidi ya shule 98 na naendelea kuifanya. Lengo langu ni kugawa kompyuta shule zote za msingi na sekondari ndani ya jimbo la Dodoma mjini. Nimeanza hatua, nimekwisha kugawa katika baadhi ya shule na naendelea kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejenga madarasa mwaka 2015 nikiwa nagombea ubunge mara ya kwanza, nilikwenda eneo moja la Nala, sehemu moja inaitwa Chiwondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pale Chiwondo watoto waliacha kusoma, walikuwa wanatembea kilomita 18 kufuata shule, 9 kwenda 9 kurudi. Hakuna kiongozi wa kisiasa aliwahi kwenda kuomba kura eneo lile. Mimi nilipofika kuomba kura, niliwekwa katikati na shekhe na mchungaji, wakaniambia, ninyi wanasiasa waongo sana, tutakupigia leo kura, hatutakuona tena. Sisi hapa watoto wetu hawasomi kwa umbali wanaotembea. Je, Kuchagua kuwa mbunge utatusaidia watoto wetu wapate sehemu ya kusoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele ya umma ule wakati naomba kura nilitoa ahadi ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu akinijalia nitajenga shule. Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, wiki yangu ya pili baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, nikaanza harakati za ujenzi wa shule ya msingi Chiwondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama hapa leo nikiwa na furaha tele kwamba jambo lile nilitimiza, shule ilijengwa, leo watoto hawatembei kilomita 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefanya hivyo pia kwenye eneo la shule ya sekondari ambao wameamua kuiita jina langu Anthony Mavunde pale Mkoyo Hombolo. Watoto wengi wa kike walikuwa wanashindwa kuendelea na masomo kwa kupata ujauzito, kwa sababu walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Hombolo Mkoyo kwenda Hombolo Bwawani. Nilijisikia vibaya kama mbunge, nikaweka jitihada, tumekamilisha kujenga madarasa kwa kushirikiana na serikali kupitia uongozi wa jiji, na mimi niliweka mkono wangu, na furaha kubwa kwamba leo shule ile inakwenda kuanza kufanya kazi na watoto tunawapunguzia mwendo. Nimefanya hivyo pia katika shule ya msingi Mahoma Makulu. Watoto wanatembea umbali mrefu kuifuata shule, na kwenyewe pia nimefanya hivyo na maeneo mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira yangu ni ya dhati kabisa kwenye kukuza elimu katika jimbo letu la Dodoma mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mfuko wa jimbo kutoa fedha, lakini na mimi pia nimekuwa nikifanya kwa nafasi yangu. Kama nilivyosema, nina Mavunde Talent Search ambayo naifanya hapa jijini Dodoma. Lengo langu ni kuibua vipaji vya watoto katika shule mbalimbali na ninawasomesha bure mimi mwenyewe na kuwasimamia mpaka hatua ya mwisho. Kama nilivyosema, na watoto zaidi ya 58 hivi sasa ambao nawasomesha shule ya Ellen White pale Nzuguni, na wanafanya vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea kuwasimamia. Lakini pia mimi ni mwanamichezo, wanafahamu wenzangu, ndo mdhamini mkubwa wa mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA kwa jiji la Dodoma. Watoto wangu wote wakienda mashindano huwa nahakikisha wote wana sare, wote wana jezi na hawaendi kinyonge, na mara zote huwa tunaibuka washindi wa jumla kwa sababu ya hamasa ambayo tumeiweka. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hiyo pia kama alivyosema wenzangu, kwa kutambua kwamba shule nyingi za mjini hapa zina mwingiliano, tumeshirikiana na wenzangu, nimejenga uzio katika shule zaidi ya mbili kubwa hivi sasa, na naendelea na uzio katika shule ya msingi Uhuru,